Wewe ndio unajua familia
Una pointi nani wewe? Acha maringo.
Prophet.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News na mimi ndio ule your team master, the one and only Gathimiti manze. Na niwaambia ni keep record, lazima nafanya nini na post. So guys, jana mazishi ya Betty Bayo ni mazishi we ilikuwa na mambo mingi sana, ilikuwa na vitu mingi sana ziliongelelewa, vitu nyingi zilitrend, lakini kuna ile tribute ya Kanyari. Tribute ya Kanyari iliunganisha Wakenya kwa pamoja. Kanyari tribute iliunganisha watu wote guys. Unaona tribute ya Kanyari ilikasirisha watu wengi sana. By the way guys, jana kama kuna tribute iliunganisha Wakenya ni tribute ya Kanyari. Tribute ya Kanyari ilikasirisha mpaka Bishop Wanderi mwenye alikuwa ndiye anafanya misa ya mwisho ya Betty Bayo. Unaona? Sasa Kanyari vile alipewa an opportunity ya kuongea. Kanyari alikuja na drama zake mpaka alikuwa anacheka kwa tribute. Ile kitu ilikasirisha Bishop Wanderi. Bishop Wanderi alikasirika na Kanyari na akaamua kumuaddress mbele ya watu. Akamwambia, wewe Kanyari, this is not a good picture kwa sababu unacheka na wengine wanalia. Right now kwa tribute yako unacheka, unachekesha nini Kanyari? Kanyari alikuwa na jokes mpaka kwa tribute yake, Yani alikuwa ana crack jokes ndani ya tribute yake ya bibi yake Betty Bayo. Alikuwa ana crack jokes, jokes zenye zilifanya mpaka Bishop Wanderi amu address mbele ya watu na akasema, Kanyari, kwani ulikuwa unafurahia kifo cha Betty Bayo? Kwa sababu wewe badala umwone na watu wengine inaonekana like unashangilia. It's like unashangilia kifo cha Betty Bayo. Kanyari na yeye alikuwa amenyamaza pale turi kama maji mtungini akisomewa na Bishop Wanderi. Unaona Bishop Wanderi hakuwa akitaka mambo mingi. Bishop Wanderi alisimama na akamutanish vinoma. Alimupe lecture, alimpatia lecture, mpenzi mtazamaji, lecture vile inafaa. Akamwambia Kanyari, kuna vitu ambazo hufai kufanya kwa matanga. Hata kama alikuwa ex wako, haufai kukuja kucheka kwenye matanga, haufai kukuja kuonyesha roho ya ukejeli, haifai kukuja uonyeshe like wewe unafurahia kifo cha mwenda zako. Watoto wake wameyesi ni wako, lakini it's just like you are rejoicing, ni kama unafurahia, unaona? So mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, jana Kanyari alichoma, jana alichoma na akachoma na akachoma. Jana alichoma. In real sense, Kanyari alichoma kwa tribute yake yenye alikuwa akisoma. Watu mpaka wakashangaa, wakashindwa. Kanyari kwani ni kufurahia? Alikuwa anafurahia kifo cha Betty Bayo kwa sababu alikuwa anasema hajasoma, mara ati hajui kusoma English, mara vitu zenye anasema kwa ile tribute. Eish, we mpaka akapatiwa lecture na Bishop Wanderi. Bishop Wanderi alimwambia, mimi am a grown up man na kuna vitu za kishenzi na kitoto sipendi. Kuna vitu za kishenzi na kitoto sipendi. Ni kama ile tribute ya Kanyari ilikuwa ya jokes. Tribute ya jokes, tribute ambayo ilimkasirisha vinoma sana Bishop Wanderi, na akaamua kuaddress Kanyari live on camera mbele ya watu 5000. We, mimi nakuambia guys, udaku yenye ilikuwa huko, udaku, udaku, udaku. Jana kulikuwa na udaku sana. Lakini kitu enye ilinipe, kitu enye ilikuja ikatufurahisha finally, hata kama Kanyari alifanya udaku zake, kwa sababu tunajua one thing, Kanyari anakuwaga tu ni jamaa dramatic. Kwa tribute yake nilisikia ameambia Betty Bayo, I'm very sorry Betty Bayo kwa sababu nilitarnish your name through my dramas. We, ni kama Kanyari alijua ile 310 yenye alifanyaga ile kitambo iliharibiaga Betty Bayo jina. So jana kwa tribute zake aliambia Betty Bayo, I'm very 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 sorry for tarnishing your name. Na hiyo scandal ya 310. Unajua hiyo scandal ya 310 by the way iliendaga sana na iliharibiaga mpaka Betty Bayo sana jina. So jana Kanyari alikuja na akasema I'm very sorry, na akasema yeye ako sorry, ye ako sorry, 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 sorry. So watu wenye walikuwa wanambeba vibaya wamsamehe. Unaona? Lakini kitu kingine ilitufurahisha ni ati watu walikuwa wakiexpect kutatokea vita baina ya Kanyari na Tash, lakini hao watu walibehave like wanaume wako na akili sana, walibehave vizuri sana, walibehave like real gentlemen. Yaani mpaka walikuwa wanaongeleshana kwa mazishi, wanasalimiana, wanaongea vizuri. Na I hope vile tuliona Kanyari na Tash wakiongea hapo kwa hiyo mazishi, hivyo hivyo ndivyo watasupport hawa watoto, kwa sababu kwa tribute ya Tash, Tash yeye alisema tu hivi, mimi sitapigania watoto kwa sababu hao walikuwa ni furaha ya Betty Bayo na maua ya Betty Bayo. Yeye atawasupport na hatapigania hao watoto, lakini ata make sure hao watoto wameishi maisha yenye wangeishi wakiwa na mama yao. So it means that man aliamua atasupport hao watoto hata kama Betty Bayo bado amepass. Unaona guys? So guys, ndio nakuambia bado Kanyari na Tash wanafaa wapewe maua yao, kwa sababu jana walionyesha kitu ambayo haijawahi onekana. Unajua kitu moja, watu wengi Mazishi kama ile walikuwa wana expect vita. Kanyari akunjie Tash ngumi, amwambie sasa watoto na wachukua juu mazishi imeisha, mimi nachukua watoto. Lakini they behave like real gentlemen, wali behave na adabu, wali behave kitu yenye baka enyewe mpaka mimi nilifurahi tu, kwa sababu wote wawili wali behave maturely. Na finally tukaona Kanyari ameambia watoto wake wataonana na akawaacha hivyo, unaona. So mpenzi mtazamaji, na kuambia Kanyari na Tash jana walibehave vile inafaa, walibehave vile inafaa, na walisema watasupport watoto. Na hivyo hiyo picha yenye walionyesha jana kwa mazishi, they should continue supporting those kids. Waendelee tu na hiyo roho, wasupport hao watoto mpaka wakuwe wakubwa, wasupport dream zao watoi, wasikubali hao watoto vile huku nje watu wanaongea mabaya kuwahusu, yani wasaidie hao watoi. Wao watoi walichangiwa pesa nyingi sana, and we hope hiyo pesa yenye ilichangwa kwa hiyo matanga wamechangiwa more than 15 million, sitakudanganya, more than 15 million. Hao watoto hiyo pesa yenye ilichango iwasaidie, wasikuwe watu wa kulia. Ile maisha yenye wangeishi poa na mama yao, wazidi kuishi hiyo maisha. So mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, we hope hawa watoto vile kwa tribute, hakuna mwenye nilisikia akisema ati atadhulumu hao watoto, either Kanyari ama Tash. Nyinyi wote mlisema mtasupport hao watoto, mlisema mtasupport hao watoto, na ndipo sana sisi tunasema vile mlipromise mbele ya kila mtu hapo, manze, make sure everything is well, everything is good, kila kitu iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa kabisa.